Mama Dangote tayari ameshapendekeza ama kuchagua aina ya vazi, aina ya nguo, aina ya gauni ambalo angependelea Bi Zuhura Zuchu mkwe wake aweze kulivaa siku ya ndoa yake ama siku ya harusi yake. Aisee, ukishaanza kuona mambo yako hivyo unaweza ukaona kama ndoa tunayo ama ndoa ni kesho tu, lakini hatuwezi kujua kwa sababu bondi kati ya Mama Dangote pamoja na Zuchu sasa hivi ama bondi kati ya Mama Dangote pamoja na ndugu wa Zuchu ikiwemo mama wa Zuchu, yani inazidi kuongezeka, yani maelewano, vicheko, furaha, amani kati yao, upendo, yani ni vitu ambavyo vilivyopo sasa hivi. Awali hatukuwa tukivishuhudia vitu hivyo. Kwa hiyo ukiunganisha hizo dot na namna ambavyo siku hizi amekuwa ana kipaumbele sana katika kumposti Zuchu na mambo mengine kama hayo, unaweza ukaona kama mambo ni bulbul, japokuwa watu yani ni kama wameshachoshwa wanavyoona Mama Dangote ama familia yake ikizungumzia jambo la ndoa, wanaona kama ni yale yale. Tunajua bana, mtu akishafanya hivyo zaidi ya mara moja mara mbili, alafu hakuna kitu kinachotokea, uaminifu kwa huyo mtu huwa unapungua. Kwa hata kama siku itokea anazungumza jambo la serious ama jambo la ukweli kabisa, inakuwa ni ngumu sana kuweka uhakika ama inakuwa ni ngumu sana kumuelewa ama kumwamini kutokana na historia za huko nyuma. Kwa hiyo hata katika hii posti ambayo nitaenda kuizungumzia hapa, comment nyingi sana ni kama zimemshusha Mama Dangote ama zimemdharau kuona kwamba yote ni yale yale, yani wamemchamba, wanamuita huyu mama ni mnafiki, huku wakimuasa Zuchu na kumwambia Zuchu, halahala mama, usipagawe na maneno ya hao watu, na bila shaka unamfahamu vizuri Diamond, unaifahamu vizuri hii familia. Wewe tangu unakuwa umekuwa ukiona na mambo mengine kama uko, sidhani kama kuna kitu ambacho unatakiwa kukifatisha, sidhani kama kuna kitu ambacho wewe hautakiwi kujiongeza. Mwisho wa siku watakuzalisha na kukuacha tu hapo hapo. Kwa hiyo mengi yamezungumzwa mara tu baada ya Mama Dangote kufanya hiki kitu. Na unafahamu sasa hivi Mama Dangote ni mtu ambaye yupo karibu sana na Zuchu, na hata katika hii posti pia nimeona comment ya Zuchu akicheka sana. Ikiwa tu siku za hivi karibuni hapa, ilikuwa ni siku chache ili ile Cheers 2023 ifanyike ama ile event yao ifanyike ya kufunga mwaka, tulimwona Mama Dangote akiwa kwenye mazungumzo na Mama Zuchu wakisema kwamba kama shida ni pete na mahali ama barua basi vitakuja, kwa sababu Mama Dangote alisema, amini Mama Zuchu yeye alikuwa anasema kwa taratibu za Kiislamu hatutambui ama siwezi nikawaita nyinyi kama wakwe zangu kwa sababu bado bana hamjaleta barua, bado hamjaleta hamna pete, hamna nini, unaelewa. Kwa hiyo watu wakajiuliza, kumbe siku zote hivi Diamond alikuwa hajafanya hivi, mbona tulijuzwa kwamba mambo tayari bana, bado vitu vidogo vidogo tu kumalizia. Anyway, ngoja nisizungumze sana, niende moja kwa moja katika hii kitu ambayo nahitaji uweze kuifahamu kwa wakati huu hapa. Hii ni posti ambayo inamuonyesha Zuchu hapa katika vazi ambalo alilivaa siku ya ule usiku wa mwaka mpya walivyokuwa na event yao pale Ramada. Ni vazi ambalo amelitumia katika kupiga picha na picha nyingi sana. Hata Zuchu ukienda kwenye peji yake unamuona akiwa na vazi hilo la kupendeza kweli kweli. Mama Dangote akaandika Zuhura, akaweka vi-emoji fulani afu akasema ndio nguo ya ndoa kwa Waislamu, alafu akamtagi Zuchu. Kwa ni kama amefurahishwa kumuona Zuchu akivaa hili vazi, na hakika ni la heshima. Huu muunganiko wake ama chini huku ilivyomwaga, labda kwa huku juu tu ndo nimeona hata wengine wanasema vazi hilo la ndoa kwa Uislamu upi? Mbona mabega yako wazi? Mbona nywele hizo bana za bandia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yeye alikuwa anamwambia Zuhura hakika hiyo ndio nguo ya ndoa kwa Waislamu. Kwa hiyo anatamani kwamba hata siku ya ndoa Zuchu aweze kuvaa nguo ya aina hiyo, ama aweze kuvaa nguo ya heshima inayomwaga inayomsitiri zaidi ya aina hiyo, japokuwa hii haijasitiri kihivyo, lakini point aliyozungumzia hapa pengine ni hiki, ni hii ya chini, namna ambavyo ilivyo ya heshima, inavutia, huoni miguu, huoni kisigino wala huoni nini. Kwa hiyo ni kama amependekeza, na bila shaka siku ya ndoa yao basi unaweza tukamwona Zuchu ametupia ama amependeza zaidi ya hapo. Comment ni nyingi sana mara tu baada ya Mama Dangote kucomment hivi, lakini ukiacha kuposti hiyo, lakini ukiachana na hii kuna nyingine ambayo inafuata. Mama Dangote alipromoti ama aliposti Ile clip ambayo ina promote show ya Zuchu kule Komoro. Kwa hiyo wengi sana wakacomment akasema da, kweli mama mkwe kama mama mkwe ana play part yake vizuri kweli kweli. Huyu anasema leo hajamuita mkwe mbona ebo? Unafahamu Mama Dangote kipindi cha kati hapa alikuwa anamuita sana Zuchu mkwe wake. Ehe, mkwe wake nini. Sasa hata huku pia watu walikuwa wanauliza hivyo, mbona sasa haujamuita mkwe? Sasa ukija kwenye hii posti ambayo nahitaji kuizungumzia kwa wakati huu, ambayo Mama Dangote amemwambia Zuhura ama Zuchu kwamba hiyo ndio nguo ambayo ya ndoa kwa Waislamu, Zuchu akacheka sana. Alicomment kwa kucheka, lakini huku chini watu wakamwambia Zuchu tunakupenda mwaya, wewe focus tu. Wengine wakamwambia Zuchu kweli wewe na Mama Dangote, wewe Mama Dangote wamekutengeneza zemekulole, chezea Pemba wewe na hamtapumua wewe na mwanao, chezea Khadija Kopa wewe, ujanja wako wote kwisha wewe na mwanao. Yaani wanasema kwamba kwa kuwa hawa ni Wapemba hawanaga shombovu, kwa hiyo huenda wamechezewa na akili zao wamepumbazwa, kwa sababu Zuchu yani haikuwa rahisi mpaka kukubalika kwa mama mkwe kwa ile vita ambayo tulikuwa tukiiona hapo kati. Lakini mwingine akasema jichekeshe tu Zuchu, lakini ukishazaa tu tunakataa mtoto wako. Hiyo hivyo you wait to, jamani hapa sijui ameandikaje. Kwa hiyo amemwambia hivyo kwamba wewe jichekeshe, lakini ukishazaa tu jua kwamba litakalo kukuta litakukuta. Mwingine anamwambia Zuhura, mbona unacheka? Ni kweli? Wanamwambia Zuhura, mbona unacheka na maneno ya mama mkwe? Ama ni kweli? Mwingine anamwambia Zuhura, fanya uolewe. Ukija huku chini sasa unakutana na comment zinazomhusu Mama Dangote na kuambia kwamba Mama Dangote ni mnafiki, kwa sababu kwa habari ya ndoa tumeizisikia kwa Tanasha bana, kwa habari ya ndoa tulizisikia na kwa nani? Kwa Zari, kwa Wema Sepetu hadi pete wengine waliveshwa za uchumba, lakini leo hii kiko wapi? Kwa hiyo wanamuona kama ni mama ambaye mkiwa naye ama mkiwa katika ile bondi nzuri ama mkiwa mnacheka naye, unaweza kusema da, mama mkwe si huyu, lakini akikubadilikia, yani akikubadilikia, basi unaweza ukauona upande mwingine wake na kusema da, kweli hapa nimeingia cha kike ama nimeingia cha kiume. Kwa wengi wanaona ni kama ni unafiki tu, kwa sababu hakuna neno jipya, yote yameshasemwa. Hata kwa habari ya ndoa, kama kuolewa, basi Zuchu angeweza kuolewa mwaka uliopita, lakini bado siku bado zipo na hatuwezi kujua. Nafahamu ndoa si kitu cha kukurupuka kwamba unalala kesho unaamka unafunga ndoa. Hapana, ni lazima mkuwe na makubaliano, ni lazima mjue mnaishije maisha hayo ya ndoa, baada ya ndoa mnaishije na vitu vingine kama hivyo. Huyu hapa alicomment akasema, mama mnafiki huyo jamani, kwa Tanasha na kwa Zari ilikuwa hivi hivi, ila Mungu anakuona wewe mama. Huyu anasema kuna ndoa ya hii familia yenyewe tushazoea na kuna harusi. Yaani anasema kwamba kuna ndoa ya hii familia yenyewe tushazoea alafu kuna harusi. Mwingine akasema nguo ya ndoa ya Waislamu haiwi makwapa wazi. Kwa ni kama amemkosoa hivi Mama Dangote kwa kusema kwamba eti hiyo ndio nguo ya ndoa, akamwambia haiwi makwapa wazi kama hivyo. Mwingine alicomment hapa akasema mbona ye hajaolewa and this will pass. Mwingine atavaa hivi still no wedding. Yaani anamaanisha kwamba haya hizo ni, yani ni maneno tu, mbona hajaolewa. Na hili pia linaweza likapita. Mwingine atakuja atavaa hivi lakini bado ndoa hakuna. Huyo anasema wenye watu wanafiki nyie, mmemvalisha pete mganda na hakuolewa, ataolewa huyo? Shamba wima. Mpambeni tu ajiachie vizuri, aambulie mtoto. Kwa hiyo wanaona ni unafiki kwa sababu hata Mganda ni Zari, anasema kwamba Mganda alivalishwa hadi pete lakini kuolewa hakuweza kuolewa, sembuse huyo Zuchu. Huyu anasema hamuongelewi sana siku hizi, kwa anaona kama ni kiki tu. Huyu anasema mtu na mkwe wake wenyewe. Huyu anasema huyu mbona anafaa kuolewa na Mandonga kabisa. Mwingine akasema mama mnafiki huyu atakufa mdomo wazi. Huyu anasema huyu mama angeacha kufuatilia relations za mtoto wake, maana akishaingia yeye tu watoto wa watu wanaachwa chali, inatia kichefuchefu. Mimi sio shabiki wa Zuchu, lakini angalia mama yake anavyo behave. Huyu mama kajiweka kama sasa yeye ndio huyo Nasibu. Hata no wonder alikuwa hajui baba wa mtoto, si ajabu. Huyu anasema kwamba wakati Diamond ataacha jamani, kumbe na nyie Waislamu walikomenti hivi. Huyu mwingine akakomment akasema we mama una vishindo. Huyu anasema mama ni mwaka mpya, mambo yawe tofauti tafadhali, hizi kiki za kawaida hapana. Kwa namshauri mama kwa mwaka huu basi ajaribu Badilika kidogo, kama ni maamuzi basi wafanye maamuzi kweli, maana miaka inaenda na miaka inavyozidi kwenda pia na umri unazidi kusogea. Wewe nasema wewe limama ni linafiki sana, huwa sikupendi. Watoto wa watu wanakupenda, wanakuheshimu, lakini wewe unatumia ustaa wa mwanao kuwaumiza, uliomtumia Hamisa kumuumiza Zari, sisi tuliona, lakini mwisho wa siku ukawa wa kwanza kumkataa mtoto wa Hamisa, ukamhamishia Tanasha, ataolewa na mwanao si ajabu. Mapenzi yao uliharibu wewe. Sasa unamtumia Zuchu kumbusti mwanao ili mambo yake yaende. Weli mama wewe, jinga wewe. Unaona? Yaani maneno mengi sana. Wewe unasema mmebuma sana, mmeanza drama zenu, ila mtachomwa moto mkali kuliko wa shetani kwa kumtumia binti wa watu. Kwa hiyo wengi wanaona ni kama Zuchu anatumiwa kwa sababu Mama Dangote yuko hivyo. Hata kwa Zari pia alimtumia Hamisa kumuumiza Zari. Mama Dangote kipindi ambacho Zari, amini Tanasha, Hamisa yuko na Diamond, unafahamu Mama Dangote naye alikuwa anafahamu, na hata siku ambayo Hamisa anajifungua Mama Dangote nasikia alikuwako pale Aga Khan. Yaani mahusiano yao nini, yani alikuwa anayafahamu. Afu leo hii mtoto amekuja kumkataa. Bana, haya huku tena Zuchu ndo huyo hapo. Anaambiwa kwamba ni kama na yeye pia anatumiwa kwa sababu Zuchu ni kama ana kasmart hivi, na akiwa na Diamond mambo yao hakika yanaenda vizuri kweli kweli. Hata wakifanya nyimbo kwa pamoja nini, kwa wameona kwamba tumtumie huyo anaweza kumfikisha Diamond sehemu fulani. Jamani, komenti nyingi sana, lakini zote watu wanasema tu hapana, kwa kweli wewe mama ni kiki tu hizi, wala hamna ndoa. Wengine wanaona ni kama ni unafiki fulani, kwa sababu haya yote tayari yalishaongelewa, tayari yalishatabiriwa, tayari yalishazungumzwa hata kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz yaliyopita. Nazungumzia wanawake ambao alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano. Je, unafikiri kwa Zuchu kutakuwako na upya? Hebu achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.